Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina tena, amina tena, amina tena. Sema amina tena, amina tena, amina tena, amina tena kanisa. Amen. Basi kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hayo ndio majina yangu ya kazi ya kumsaidia mwanadamu. Kwa jina langu la kawaida naitwa Diana. Hilo ni jina ambalo la kawaida kabisa, ambalo haliwezi kusaidia, haliwezi kuponya, haliwezi kutenga na mapepo na majini na magonjwa. Jina la Diana, jina lenye nguvu na uweza ni Mfalme Zumaridi. Hainuliwe Mfalme Zumaridi. Naposema Mungu chini ya jua, Mungu huwa anakaa ndani ya mwanadamu akiwa duniani. Na maana yuko ndani yangu. Sio kwamba mimi ni Mungu huu mwili, hapana. Mungu yuko ndani yangu kwa habari ya kusaidia wewe. Naposema Mungu chini ya jua, na maana kwamba Mungu yuko duniani chini ya jua, ndani ya mwanadamu kwa habari ya kumsaidia mwanadamu mwenye mateso. Kwa sababu wewe mwanadamu hauwezi kupanda juu mbinguni ili Mungu akusaidie. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu kisha anakuja kusaidia wewe uliye mwanadamu chini ya jua, akiwa ndani ya mwanadamu. Shetani ana wafuasi wake duniani, anaendelea kuwapulizia wanadamu na kuambia maisha yao. Mungu na yeye na wafuasi wake duniani wanakusaidia wewe kupitia imani yako. Sema amina kanisa. Naomba mzee hiyo nisomee andiko moja hapa. Ufunuo Yohana 21 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Soma.
Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Soma kwa jina la Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi.
Amina. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Yohana. Endelea.
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Sema amina mwana Mfalme Zumaridi. Maskani ya Mungu, Mungu anakaa ndani ya wanadamu. Nikasikia sauti ikitoka katika kiti cha enzi ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anaweka maskani ndani ya mwanadamu. Ndio maana ikaandikwa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, na yeye pia ataweka maskani yake pamoja nao. Kwa hiyo Mungu unaposikia kwamba Mungu chini ya jua, hapa imeandikwa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Mungu Baba yeye hana viungo. Hana viungo vya kuja kumkomboa mwanadamu. Hana viungo vya kusemea kwamba Bwana asifiwe. Hana vile viungo, yeye ni roho. Kwa hiyo anakaa ndani ya mwanadamu kwa habari ya kumsaidia mwanadamu, kwa habari ya kusema na mwanadamu, kama vile shetani ndani ya mganga. Shetani hawezi kaenda kwa mganga kuongea na shetani live. Lazima shetani atafute mwanadamu kisha akae ndani ya mganga au akae ndani ya mchawi, kisha mchawi anaamua, analoga, mganga pia anaamua. Lakini yule mganga roho iliyomo ndani yake ni roho ya shetani. Mchawi anayeloga watu, roho iliyomo ndani yake ni roho ya shetani. Kwa Mungu hapa ikaandikwa kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Mungu anaweka maskani ndani ya watu wake waliomwamini. Sema amina kanisa nzima. Kwa hiyo leo, siku ya leo, Jumapili ya leo, endapo utasadiki na kuamini, uliye mgeni, uliye mwenyeji, utaondoka na Mungu ndani yako. Endapo utasadiki na kuamini katika ibada ya leo, utaondoka naye Mungu amekaa ndani yako, utaondoka naye. Sema, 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 sema amen. Sema, sema amen kanisa Bwana. Ndivyo ilivyo. Japo utasadiki, usipoamini utatoka na laana, kwa sababu mkono wangu umeushika afu huamini. Labda unakuja kushika mkono wakati ni moto, utaunguza maisha yako. Kama huamini usiushike mkono wa Mungu. Sema amina mwana mfalme Israeli. Kwa hiyo maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mungu anaweka maskani akiwa na mwana, akiwa ndani ya mwanadamu, kisha anakuja kwako uliye, kisha na yeye anakuja anaweka maskani ndani yako wewe mwenye imani ili akusaidie. Unafikiri utaweza kuyafight maisha bila Mungu wewe? Roho ya kichawi na kuandama ya ukoo.
Inaandama maisha yako roho ya ukoo ya kichawi. Malaana ya kuchawi ya ukoo yapo, malaana ya kiganga na kitendo kwenye ukoo wako. Lakini utaona mwanga juu maisha yako bila Mungu kaa ndani yako kusaidia. Never. Sema amina.
Amen.
Soma msomaji, na Mungu pia akubariki sana.
Asante. Naye atafanya maskani yake pamoja nao.
Na yeye ataweka maskani yake pamoja nao. Ataweka maskani yake Mungu wa majeshi pamoja na mwanadamu, pamoja nao yule mwenye kuamini. Maana Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, bali Mungu ni roho. Kama ni roho, Mungu haonekani, ataweka maskani kwa yeye aaminie, ambaye anashuka chini ya Mungu. Alisikiapo neno la Mungu, anaponeka, lazima Mungu aweke makao ndani ya maisha yake.
Amen.
Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Haleluya. Sema amina, piga makofi tena. Amen. Endelea mtumishi wa Mungu msomaji, na Mungu akubariki sana kwa siku ya leo tena.
Mfalme Zumaridi. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Na Mungu mwenyewe sasa atakiwa upande wako. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Atakiwa upande wako kwa sababu amekaa ndani yako. Kwa sababu umemkaribisha ndani ya roho yako. Yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye ni Mungu, si mwanadamu. Kwa hiyo anakuja anakaa ndani yako. Anakaa ndani yako. Anakaa ndani ya maisha yako. Anakaa ndani ya biashara yako. Anakaa ndani ya uchumi wako. Sema amina kanisa pale, piga makofi. Haleluya. Sema amina kanisa.
Amen.
Kwamba Mungu anakaa ndani na yeye atakiwa pamoja nanyi. Si ndivyo ilivyoandikwa? Huu ni utabiri wa Yohana.
Ndio.
Huu ulikuwa ni utabiri wa mtumishi anayekuja katika dunia kuongoza dunia, kuwasaidia wanyonge.
Amen. Amen.
Mungu akamtokea Yohana kumpa utabiri wa leo.
Amen.
Tunaushuhudia kwa macho ya damu na nyama. Tunaona wazima wagonjwa sekunde wanatembea, sekunde wanapata afya, sekunde wanarudi.
Amen.
Kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, na yeye ataweka maskani pamoja nao. Sema amina kanisa pale. Ataweka maskani pamoja nao. Kwa katika maisha yako Mungu anakaa. Katika ndoa yako Mungu anakaa. Katika biashara yako Mungu anakaa. Sema amina kanisa pale. Kulingana na imani yako ulionayo mbele za Mungu. Imani inamvuta Mungu. Imani inamvuta Mungu. Kama jinsi leo mfalme Zumaridi alivyo na imani, anavuta simba kabila la Msukuma, akiita baba, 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 anaitika. Haleluya! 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 Akiita baba, na kanyaga roho ya mauti baba, kamata kifo, kamata roho ya mauti, sogeza, sogeza, sogeza. Sema, sema amina kanisa. Ile mauti yateketea. Kwa sababu gani? Mungu yu ndani yangu. Maskani ya Mungu ikifika, Mungu yuko ndani yangu. Ameweka maskani yake ndani yangu. Na ndio maana nikimwita mara moja anajongea, anainua. Wewe kuna kufa, unaenda wapi? Wakati wa kukuita mbinguni hujafika. Huu ni wakati wa shetani. Rudi katika mwili wako. Inuka, tembea. Huu ni mwaka mpya, lazima Zumaridi atende mambo mapya. Uwe una duka, Mungu anakaa ndani ya duka lako. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu. Mungu akae ndani ya mnyama, Mungu anakaa ndani ya mwanadamu ili wanadamu apate uhai katika maisha yake. Na ndio maana akatabiri, na leo tunamuona ndani ya mwanadamu, na hapo alitabiri, na leo tunamuona yuko ndani ya mwanadamu, na wewe ukiamini anakaa ndani yako. Sasa mateso yote yanafanyaje? Yanaisha. Magonjwa, mateso, laana za ukoo, laana za magonjwa za ukoo. Soma msomaji.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Naye atafuta kila chozi ndani ya macho yao. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na yeye Mungu atakaa ndani yao, na kishakaa anafuta kila chozi ndani ya macho yao. No? Anafuta kila chozi linatoka. Chozi la maskini linatolewa, chozi la magonjwa linatolewa, chozi la ndoa linatolewa, chozi la mtoto wako mtukutu linatolewa. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Pigia makofi ndelemo Mungu wako Zumaridi. Kila chozi linatolewa. Ukimkaribisha Mungu wa majeshi aliye ndani ya Zumaridi kama jinsi mimi nilivyomkaribisha, kwa imani yako na utaua wako, utaua wako na imani yako inamvuta Mungu Baba, anakuwa katikati yako. Na utii, unapokuwa mtii, unapoambiwa na Mungu, maana Mungu huwezi ukamuona akaja akasema na wewe. Mungu anaweka makao ndani ya mtumishi wake. Kwa mtumishi anapokuelekeza, unapokuwa mtii, lazima Mungu akufuate akae ndani yako, kwa sababu umemtii yeye akiwa ndani ya kiongozi wako. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Kwa kila machozi uyatafutwa, machozi yako yataondolewa. Kila kitu kinawekwa sawa, huna tena huzuni. Huzuni na maumivu yanafutwa, unakuwa na furaha. Mungu anakufanya kuwa kama mtakatifu wa mbinguni aliyeshinda vita. Anakuwekea raha ya kama ya watu wa mbinguni, anaipanda ndani yako ili kusudi uwe na amani katika maisha yako kabla hajakuchukua katika ufalme. So mtumishi wa Baba, niende kwenye mkono wa amri hapa.
Amina. Wala mauti haitakuwapo tena.
Mauti haitakuwapo. Mauti ya kishetani ghafla kumeondolewa, umejikuta kwa kuzimu, haitakuwapo mauti. Kwa sababu tayari Mungu yuko ndani yako. Akija adui, Mungu anatokezea. Na wapi? Si yuko ndani yako? Toka. Haya, inarudi ndani yako na tulia. Ukija ugonjwa kipande kinarushwa, inatokezea. Wewe, hakuna ugonjwa kwa mwanangu, hakuna kipande. Kipande kinapeperuka, kinarudi ndani yako tena. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi.
Yaani basi hamna kusiamini hapa, hamna. Umejifunga. Umejipaka matope. Umejipiga pingu. Mtumishi hapa katika ulimwengu wa roho. Amini sadiki. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hii haingii akilini. Haingii akilini hata tunajua na Mungu. Unataka kuambiwa na shetani ndio ingia akilini? Au unataka Mungu aje mwenyewe kwa sura yake akwambie? Na kama neema hiyo hauna, sikiliza kwa walio na neema. Kama neema hiyo, maana kila mtu na neema yake. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kumuona Mungu. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kusikia sauti yake. Kuna watu wamepata neema ya kutambua ndani ya roho zao. Kuna wengine hawana karama ya utambuzi, hawana unabii, hawana nini. Mungu amekusimamishia mfalme, msikilize. Hey, kakusimamishia mfalme, msikilize. Sema amina Bwana mfalme Zumaidi. Haingia akilini, kaa hivyo hivyo. Hata kipindi Yesu yupo kuna watu walisema haingia akilini, leo wanaungua. Ndivyo ilivyo. Hata kipindi Ayubu yupo kuna watu walisema haingia akilini, leo wanalia. Leo wanalia na wanateketea na moto. Kwa sababu alikuingia akilini wakati Mungu anasema kupitia nuru. Sasa usikutaka kutokeje? Huna neema kumuona. Huna neema kusikia sauti yake. Huna neema ya utambuzi, huna. Ni neema. Mungu anatoa neema kwa mwanadamu. Unaona? Neema ya kusikia sauti ya kuelekeza huna. Na hata kama kusikia sauti yake atakuelekeza umsikize Zumaridi. Hawezi akaenda kinyume na mimi. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Watu wengi mnaingia kwenye pingu kwa kutoamini mnachoelezwa. Huamini. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Usipokuwa na imani, hata kama ungenitumikiaje, na kama utaishia moto tu. Utaishia huku kwenye mkono wa kushoto. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Sadiki na kuamini. Tuwe na imani iliyokamilika, tusiwe na maswali ndani yetu. Maswali yanatutenga na Mungu kabisa. Mtu unakuta ameingia na karoho kadogo. Wewe kubwa kwa Mungu unakuwa na roho ndogo wewe. Unafikiri mbinguni utaingia? Yuko jongoo. Yaani ndio ukimkuta ndogo ameshajikunja, ameshalia usiku kucha. Kajikunja hadi atalia usiku, maana hajasadiki yale ambayo umemwambia. Anabwaga machozi usiku kucha, amini. Hiyo ni roho ya jongoo. Hautaenda katika ufalme. Mbingu hautaipata. Hauingii. Mimi nakwambia, nafikiri wenye roho hiyo wanaingia mbinguni. Akikuta kidogo kajikunja. Mpaka mtu anaogopa kukuambia kitu kizuri. Anaona kwamba utajikunja. Anaogopa hata kukusogelea kuambia kitu kizuri cha faida yako, kwa sababu anajua roho yako ni ya hivi. Shauri yenu. Hapa mna mbingu. Msiposikiliza yale anayowaambia, mbingu kwenu ni ngumu. Sema amina. Mwambie Mungu nipe roho pana. Zumaridi, ningekuwa na roho ya hivi, ningekuongoza wewe. Unanisumbua mara ngapi? Nakupa maelekezo mazuri ya kimungu, unaendelea kinyume, lakini bado nakusogelea, bado nakupenda, bado nakuelekeza tena. Umeona mama? Sijikunji wala si jongoo. Bado tena kuelekeza tena. Na unayaangusha na kufuata tena kuelekeza. Unayaangusha na kufuata tena kuelekeza kusudi Mungu muone tu. Usiishie pabaya. Si jongoo. Sasa mtu anakuanzia tena kitu kinachokukwaza cha kimwili hata akiusikai na roho kabisa. Ameshajikunja, ameshalia, macho hunge yamevimba. Hivi Mungu akikuchukua kwa hatua ile hapo, akisema kwamba nichukue roho yako, unaelekea wapi? Unaenda wapi? Jifunzeni sana watumishi wa Mungu. Sema amina mwana mfalme. Jifunze. Na wewe una roho ya hivi, Mungu hawezi kukaa ndani yako. Hawezi akakaa ndani ya mtu wa hivi. Utataabika maisha yako yote kwa ni ya taabu hivyo hivyo. Utataabika. Kwa sababu nafasi Mungu haumpi. Haumpi nafasi ndani ya roho yako. Hapa kibinadamu umekutana na mfalme, tukuze mfalme kati ndani ya kinyongo.
Nafikiri Mungu atakaa ndani ya maisha yako? Hawezi akakaa ndani yako, kwa sababu Mungu hakai hapa, hakai kwenye personality ya kibinadamu, anakaa Mungu ndani. Sasa kibinadamu hapo unaonekana yuko hivi mtaratibu, roho yako iko hivi. Mungu atakaa ndani yako akusaidie. Amen. Amina kanisa. Hawezi akakaa ili kusudi Mungu afute yote akae ndani yako. Hiyo roho ya kinyongo toa, na roho ya kutokuwa na mapokeo toa. Pokea linalokukuta, lipokee na ulifanyie kazi, ili kusudi Mungu Baba apate nafasi ya kukusaidia kwa hilo ambao limekukuta. Sema amina mwanadamu.
Amen.
Malizia kusoma pale na Mungu kubariki sana.
Amina. Wala maumivu hayatakuwapo tena.
Hayatakuwa maumivu ukimruhusu Mungu aliyekaa ndani ya mfalme ayafae maisha yako, iwe ni kwenye kazi. Kama kazini kwako unapofanya, kama kuna kichomi, kile kichomi kinanyamazishwa na Mungu aliyoko ndani yako. Unaelewa? Kwenye kazi ulionayo, kama ni kazi ya serikalini, kama ni kazi tu ya NGO, kama nini, kama kuna kichomi kinakusumbua, kichomi kinakusumbua hapo kazini, unaweza kushangaa Mungu akaondoa kile kichomi kikatoka kwa huru. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Mpe makofi baba yako. Sema amina kanisa pale. Lazima tumsihi Mungu wa majeshi atuondolee roho za vinyongo ili akae ndani yetu atupe msaada. Hatuwezi kuyakimu mambo yanayotukumba kwa ufahamu wetu, lazima itumike nguvu nyingine kuyazimisha. Unanielewa kanisa eh? Tegemee Mungu aliyekuumba atakuvusha kwa kila jambo. Soma msomaji, na Mungu pia akubariki sana leo kutuvalia solo.
Asante Mfalme Zumaridi. Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamepita. Sema tena kanisa, amen. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sasa tunaingia kwenye mambo mapya. 2010 na ngapi? Na ndio maana kupa haya mafunuo utembee nayo ndani ya mwaka huu, ili kusudi muone Mungu ndani ya mwaka huu. Mambo ya kwanza yamepita. Mwaka 2018 imepita. Tuko mwaka 2019. Tunataka tumuone Mungu sasa ndani ya mwaka huu. Na mimi nakupa formula ili Mungu muone. Sema amen. Kwa mambo ya kwanza yamepita. Sasa hivi yanayokuja ni mapya. Tuko ndani ya mwaka mpya. Lazima Mungu ayafanye maisha yako kuwa mapya. Na mimi sasa nakupa formula ili akae uondoke naye leo, ukaanze kuona mambo mapya katika uchumi wako, kazi yako, biashara yako, kila kitu kilichokishika ukaone mapya. Kwenye kazi yako ya mikono ukaone mambo mapya. Kila kitu uone mambo mapya. Adui yako ukaone anazimika mara moja. Huyo ndio baba yetu. Lazima tumpe sifa, shukuru. Sema amen. Mambo ya kale yamepita, tunayatazamia mapya tuyapate kutoka katika mkono wa Mungu. Wengi sana wameenda kwa waganga kwa habari ya kuingia mwaka 2000. Umeona shetani kahudumia watu ambao wamemkimbilia. Kawahudumia vizuri, wengine chale, wengine nyungu, wengine makafara wamemwaga. Au unasema wewe? Kweli. Wengine wamekimbilia kwenye mila zao za kichaka za kinani, wameenda kumwaga makafara. Wamefanya mavitu kusudi waone mwaka uwe mzuri. Lakini sisi, mimi leo nakupa neno ili Mungu akae akufanye kuwa mwepesi katika maisha yako. Mimi natoa utakaso kuanzia leo mpaka mwili. Nakupa utakaso kuanzia leo mpaka maisha yako. Hakuna cha chale, hakuna cha nini, Mungu ndani ya mwaka huu. Huu ni mwaka wa ajabu, ungekula ujua au umeshauchungulia. Huu ni mwaka wa ajabu wewe na kusonta. Malizia mtumishi wa Baba pale.
Asante Mfalme. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema. Endelea. Huyo ni Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, utawala. Huyo ni Mungu amekaa kwenye kiti, kiti ni kama leo Magufuli amekalia nini?
Amina.
Kiti ambayo nini? Utawala. Ona hapa, na yeye aketie katika kile kiti cha enzi akasema. Kiti ni utawala wa Mungu umeshakuja duniani kwa habari ya kuwakomboa wanadamu duniani. Akasema,
Tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
sasa tazama na yafanya yote kuwa mapya kwa yule aliyekubali Mungu kukaa ndani yake. Umeona? Kwa yule ambaye roho yake imekubali kwamba nimekubali kumbeba Mungu ndani ya roho yangu, ndani Mungu azumariki. Yote anayofanya, iwe ni ugonjwa, anafanya kuwa mpya. Lakini kuna ugonjwa unaoshindikana kwa Mungu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hakuna linaloshindikana ukiamini. Sema amina. Kwanza kuna ugonjwa kama huu wa kupandikizwa. Si ndio watumishi wa Baba? Hata huu ambao upo umeletwa na nani? Sina shetani. Bali Mungu ameleta ugonjwa uteso na damu. Yaani Mungu akuletea ugonjwa uteseka wakati wewe ni mtu wake. Shetani ameleta ugonjwa ili tuishie chini kwake, atengeneze mbingu yake. Sio kama Mungu anatuchukua, hapana. Yeye ndiye anabeba. So
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
akaniambia hapo, anaambiwa akiwa amelala usingizini, anapewa unabii wa mtumishi atakayekuja kusimama kutangaza mwanga wa Mungu uliokubalika. Anaambia maneno ya unabii huu unayokupa yaamini. Mimi nakwenda duniani, kuna kiti changu cha enzi nitashuka nacho duniani. Amini Yohana, maneno haya anayokuambia ndivyo itakavyokuwa. Yoyote atakayeniamini na mimi nitakaa ndani yake na yafanye mambo yake kuwa mapya. Amini. Anaambiwa hapo. Hapo amelala, anapewa ujumbe wa mtumishi atakayekuja kwa habari ya kuiokoa dunia. Kwa yoyote atakayemwamini atafanya kuwa mpya. Maana hayo ni unabii, ni maono hayo, kalala. Kwamba maneno hayo yote nikwambiayo mimi Yohana, yote ninayokuambia wewe Yohana, niamini, yaamini. Yaamini, mimi nitashuka na kiti changu cha enzi duniani. Maana hajashuka huko. Hajashuka kiti cha enzi. Sasa si haya kwa utabiri yake. Sio kwa utabiri wake. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akamwambia Yohana, Yohana, amini hayo nakwambia, yaamini, yote yatatokea kwa yeyote atakayeniamini mimi Mungu nikakaa ndani yake. Nitayafanya mambo yote kwake kuwa mapya. Nitamfutia kilio, nitamfutia maombolezo, nitamfutia magonjwa, nitamfutia mauti za kishetani, nitazifuta. Kwa yeyote yule atakayeniamini ndani ya kifua cha mtumishi nitakayemtuma duniani. Yeyote atakayeniamini na kufuata sheria zangu, nitakaa ndani yake. Nitafuta kila kilio, nitafuta maombolezo, nitakachokiweka ndani yake ni amani ya milele. Kuanzia duniani kwa ni mtu wa amani, mtu wa raha, mpaka katika ufalme wangu mimi Mungu. Utabiri huu jamani wa mtumishi ambaye atakayeshikilia agano la mwisho ndiyo huyu ambaye leo mnamuona hana usanii, hana uongo, wagonjwa wanaibuka wanapona. Watu wagonjwa wanapona. Unajua wanapona. Wanapona hata wale wenye VVU ambao bado hawajapona, vimeshikwa. VVU haina nguvu, imeshikiliwa. Hebu angalia wanje wenye VVU, hebu nenda hospitali kwa waangalia, afu jiangalie wewe. Soma msomaji.
Akaniambia, imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Alfa na Omega. Mimi ninayekwambia ni Alfa na Omega. Wewe Yohana, itakuwa amini. Yoyote atakayeniamini katika agano hilo, atakayeniamini ndani ya mtumishi ambaye nimemtuma, lazima nitayafanya mambo yake kuwa mapya. Niamini mimi leo ongea na wewe Yohana ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ndio anayekuonyesha haya maono. Niliyeketi katika kiti cha enzi ni mimi nasema na wewe. Ni mimi Alfa na Omega. Yoyote mwenye kuniamini nitakaa ndani yake. Yoyote mwenye roho ndogo, mwenye kulia usiku kucha, mimi sikai, namwacha. Ndio maana nawaambia, toeni vinyongo ndani yenu muone Mungu. Toeni haki. Roho za haki ni mbaya. Amen. Haki, toa haki, toa. Kwa kweli hii haiwezekani. Hiyo ni roho ya haki. Usijipe haki. Mwenye kujipa haki ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Sema amina. Wewe mwanadamu huelewi, anayetambua siri ya mwanadamu ni Mungu. Amina. Kwa toa haki, toa ndani yako roho ya haki umuone Mungu. Toa kinyongo, lolote likikupata mwambie Mungu nashukuru, asante hata kwa kuliona hili, naomba ulisolve ulimalize. Atalisolve, atalimaliza, maana umemruhusu alimalize, atalimaliza. Ukiwa na roho ya kinyongo, ina maana unaruhusu ya mabaya ya kukuta yaendelee kuwa upande wako.
Mstari wa 7.
Endelea.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Ndio yote mwenye kiu ya kunitambua mimi Mungu, nitasema naye. Kiu, unaposikia maji sio maji haya ndio kunywa darasa ni si nini, hapana. Maji ni neno linalokaa ndani ya kifua cha mtumishi aliyetumwa na Mungu. Kwa maji hayo unapoyasikiliza, Mungu anakuinua bure. Sasa nikiuliza hapa, mmenipa nini nyinyi ambao sasa hivi mna karama ndani yenu? Kuna nini ambacho mmenishauri nikaweka karama ndani yenu? Si unaona hapa? Kwa yeye yule ambaye atakaye niamini mimi, nitampa maji bure. Chemichemi ya maji itabubujika ndani yake bure. Bure. Maji ni neno na neno ni Mungu. Utampokea Mungu bure ndani yako. Atakaa ndani yako bure na atakubadilisha, atakufanya kuwa mpya, atakutolea ujambazi, atakutolea uzinzi, atakutolea kila tabia, kwa sababu umemruhusu akae ndani yako. Atakupa msaada, atakuondolea kila roho ambayo inakusumbua, iwe roho ya uzinzi, iwe roho ya pombe, iwe roho ya ukahaba, kila roho ya wizi, ujambazi, udokozi ataitoa, kwa sababu umemruhusu akae ndani yako. Atakufanya kuwa mpya, atakutenga na mabaya yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Nitakupa maji bure. Sio maji haya, maji unaenda kuchukua katika kisima ukanywa bure. Haongelei maji, hayana kazi hayo. Haya ni yaweka tunywe tu, kiu itoke, tuone tupendeze. Maji anayosema ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni uzima. Unapolisikiliza neno kwa mtumishi aliyetumwa na Mungu, aliyetokewa na Mungu, huyo ni Mungu unampokea ndani yako, anaweka makao ndani yako, lazima amalize kila kitu. Ukiweka kiburi na msuli wa kiburi kwamba mimi sibadiliki, ukiambia badilika sibadiliki, geuka sigeuki, lile neno linalokuja kwako badala ya kubatiza kitu kizuri ndani yako linageuka kuwa laana ndani yako, linageuka lile neno linakuwa laana katika mfumo wa maisha yako, linakulaani ile neno. Soma na Mungu pia akubariki sana.
Asante Mfalme Zumaridi. Naye ayashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Naye ashindaye atayalisi yeye nayo tabiri leo, atayalisi kila atakayeshinda na kumfuata Mungu kwa yote ambayo nimeeleza.
Sikiliza Mungu asemacho ndani ya kifua cha mwanaye. Anaposema fuata hivi nafuata. Kila yoyote ashindaye atayalisi haya nisemayo, yataishi katikati yake. Kilio kitakwisha, majonzi kabla ukiwa hai hivyo hivyo. Watu tunaishi kwa huzuni, kwa mapigo, kwa laana za ukoo, kwa magonjwa ya ukoo, kwa misukosuko michafu, tumia vipande, kila kadhalika. Laana za umaskini zimekaa ndani yetu, uchafu wote umekaa ndani yetu, kwa sababu tulikuwa tujampata Mungu kuyatoa hayo. Amen. Sasa Mungu ametua, anakuambia nitafuta kila chozi katika macho yako, nitatoa maombolezo ndani yako, na wewe utakayeamini utayalisi haya. Wewe utakayesadiki na kuamini lazima utayalisi, utalisi. Nakwambia, yaani maisha yako yatakuwa ni ya kicheko. Mungu atakufanya ucheke milele mpaka mbinguni. Kuanzia dunia unacheka, hamna machozi mpaka katika ufalme.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.